Unajua hii politics is very funny thing. Politics ni kitu funny sana. Just imagine. Unaona hao watu wanapiga kelele wote, wengi wao wameshafanya kazi kwa government. Gachagua amekuwa DO, amekuwa one term MP, amekuwa one year deputy president. Wakati walikuwa mambo ilikuwa tu sawa, alinyamaza tu. Matiang'i amekuwa Minister of Education, amekuwa kwa Minister of Interior, akasumbua watu, akafanya nini, sahii yuko mpere pere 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 pere. Kalonzo amekuwa prime minister na vice president. Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa government for so long, 50 years. Sahi pere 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 pere. Kalonzo is even older than Ruto. Gachagua is older than Ruto. Matiang'i is older than Ruto. Ruto ni kijana mdogo, amekuja tu amewapita. Sha! Nini nitakwambia kwa nini na support Ruto? Haya, Eugene Wamalwa amekuwa kwa government since when? Government ya Uhuru amekula yote. Sai peke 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 peke. Kiraitu Murungi amekuwa sijui nini, kwa minister wa agriculture. Ah, watu wote, Justin Muturi, ah, watu wote, Martha Karua amefail hadi Raila, kwao Raila amepata kura sijui 200. Ah, watu wamesha kuwa kwa government. Cleophas Malala amekuwa kwa government hadi akakuwa chairman wa UDA. Surely tuko na watu wengi hii Kenya. Mkibadilishwa sasa unakasirikia Ruto. Umebadilishwa tu, kila mtu aweze pata kitu nataka. So mnasema Ruto ati maisha imepanda. Maisha imepanda wapi? Sasa hii unga si imerudi 100. Unga ni 100. Eh? Hmm? Mafuta pia Ruto atapunguza kidogo. Sasa tena mnataka nini? Mnataka nini? Who do you people want? Alafu niwaulize, mko sure? Ayu, unajua watu wanasemanga sijui Wakikuyu hapendi Ruto. Aliyekwambia Ruto hapendi ni Wakikuyu ni nani? Eight ministers ni Wakikuyu. Kwa Wajaluo huku ukikuja tuko na Attorney General. Kwa PS hapa tuko na Raymond Omollo. Mbadi is not a Luo, Mbadi is a Suba. Though is a Luo, speaking Kijaluo. Opiyo Wandayi is a Luhya. Sasa ni nini? Sasa Ruto amefanya makosa gani? Because Gachagua naye anasema, unajua Gachagua peke yake ndiye hapendi Ruto. Wakikuyu amependa Ruto sana. Gachagua naye anasema ni Ruto anaacha 5 million votes aje anaendea 1.4 million, 1.5 million votes Nyanza. That's very bad. Ruto anajaribu kufanya kitu naita kuunganisha wananchi wa Kenya pamoja. Ataki, he doesn't want to sideline other tribes because unajua watu wanashindwa. Kwani Ruto ameona nini? Unaona nini huko Nyanza? Wacha nikuambie. When Ruto became president 2022, uliona venye watu walienda maandamano. 2007 watu wakaenda maandamano. 2013 maandamano. 2017 maandamano. Lakini sometimes mfaa ukuwe na shukurani pia some tribes in this Kenya. 202 Raila campaign for Kibaki. Hata akasema Kibaki tosha, Wajaluo wote walipiga Kibaki kura. Wakaelewana na Kibaki 207 utaniachia. Huyu huyu Martha Karua amekanyaga 100, amekanyaga hapa na hapa. Hadi Kibaki akatangaza usiku Mombasa huko. Hiyo mumesahau. Mimi politics ya tribalism sipendi kabisa. Na not even Wakikuyu. Unajua watu wanaonea Wakikuyu bure.
Sio Wakikuyu, ni 1 2 3 people tu wale wako na tumbo craft. Hao ndio wanasumbua. Wakikuyu ni watu wazuri. Tena watu wa biashara kabisa, nimewapenda sana. Tulipokuwa na Wakikuyu hakuna njaa. Huwezi kuwa na Wakikuyu alafu bado kuwe na njaa. Wakikuyu wanaweka pesa. Wamejua biashara. Lakini ni mtu mmoja tu kwa sababu ya tumbo yake ndiye anaharibia Wakikuyu wote. Usipeleke Wakikuyu kwa opposition, Gachagua. Don't take Wakikuyu to opposition. Wakikuyu are good people. Wakikuyu are watu wa biashara. Wakikuyu ni watu wazuri kabisa. Don't take them to position. Unasikia? Don't take Wakikuyu to position. Tafadhali, I beg you. Wacha Wakikuyu akae hapa kwa Ruto. Kenya, all parts in Kenya here. Kila mtu apate maendeleo. We are all Kenyans. Huko upande wa opposition hakuna mahali mnaenda. Gachagua atapeleka nyinyi opposition. Wacha akae peke huko peke yake. Kwanza he was impeached, can never work, he will never work anywhere. Impeached deputy will never work anywhere. So, mimi nawaambia Ruto will never lose this 2027 general election. He will never. Na ndio wengine wanasema ataiba. Hakuna kura Ruto ataiba. My friend, atashinda tu year redundant. Ruto atashinda kama si 12 million, tena atashinda na over ama 15 million votes. Because tukiangalia wale watu wote walikuwa na support Raila wamerudi upande kwake yote. Ruto only need 40% in Mount Kenya for him to become the next president. You 60% Gachagua chukua tu uende ukakule. Because I know Gachagua can incite people not to vote for the candidate ambao watasupport. Yeye ndiye anataka yeye asimame yeye. And the law doesn't allow you. Do you think Gachagua anaweza sema support huyu? Anaweza? Kama si Mkikuyu mwenzake, anaweza? He cannot. Wakikuyu, Gachagua asikudanganye, siwadanganye, muende kwa moto kama mnaona hivi. Kaeni hapa kwa Ruto. Kindiki yuko hapo. Alafu bwana. Okay, sawa.